Kamanda, kwanza tungepata kujua kwa kiasi tukio lenyewe na uratibu na zoezi jinsi ambavyo vilivyokwenda, mkiwa kama ndio wahusika wa uzimaji moto.
Kwa jina naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Nasi tuka respond kufika hapa, na kama mlivyoona tumefika, tumepata taarifa kwamba katika kujiokoa na moto ule kuna mama mmoja mwenye umri wa miaka 70, Rehema Chande Chande, bahati mbaya amejitupa chini kutoka juu ghorofa ya pili akiwa na mjukuu wake. Lakini yule mjukuu kidogo ameumia, lakini yeye amepoteza maisha, daktari amethibitisha hivyo Mnazi Mmoja. Lakini moto kama ulivyokuwa, kuna nyumba hizo, moto ulianzia juu, na kwa hakika tulichoambiwa na tulichokishuhudia ni kwamba kulikuwa na TV ambayo ndio ilitoa hiyo shoti ya moto na moto ukaenea katika majengo yale, lakini tumefanikiwa kudhibiti ule moto, japo kuna changamoto ambazo tumekutana nazo. Changamoto za Mji Mkongwe nafikiri wote mnafahamu, magari yetu hayawezi kufika mpaka huko ndani, magari yamepaki mbali, lakini tumefanikiwa kuunga zile hose na kuweza kudhibiti huo moto. Tatizo lingine kubwa, fire hydrants ambazo ziko katika Mji Mkongwe zimeshapoteza ubora, zote hazitoi maji kutokana na wananchi wenyewe, wengine wameunga humo maji na nyingine zimehujumiwa tu. Kwa hiyo kwetu katika muda huu wa saa 3 mpaka kufikia sasa hivi saa 5 tumejitahidi kuweza kudhibiti ule moto. Sasa hivi wanamalizia tu, baadaye tuondoke katika eneo la tukio.
Sawa, kumekuwa na taharuki kubwa, labda ulikuwa unawaambia nini wananchi tunapotokea tatizo kama hili na hali kama hii, kwa sababu inaonekana wakati waokozi wakiendelea kuzima moto watu wanahitaji kuja na kujua nini kinachoendelea.
Taharuki ni muhimu, lakini kuna shida moja kidogo. Watu wanapoona sehemu ya hatari, wao ndo wanakimbilia kuchukua movie kwa kutumia video zao, lakini si nzuri sana kwa sababu majumba haya yamejengwa kwa udongo. Sisi tunavyozima tunatumia maji. Wakati mwingine maji yale yanasababisha kuta zinaroa na kuja chini. Sasa watu wanapowekewa tepu ili wakae mbali na eneo, ni muhimu wakafuata hivyo, kwa sababu bila hivyo wanakuwa hawako salama zaidi katika eneo lile la tukio. Na ni kwa sababu hiyo kuna vitu vinadondoka juu, ndio maana unakuta sisi tukitembea tunatembea na kofia ngumu kwa ajili ya kujiokoa kama kikitokea kitu chochote ambacho kitaenda tofauti.
Inapotokea hali kama hii kwa haraka haraka, nini kiwe kinafanyika, labda cha mwisho?
Cha msingi ikitokea hali kama hii, kwanza ni kujulishwa zimamoto na uokozi kwamba kuna tukio hilo, then wananchi wenyewe kama wana vizimia moto waanze kupambana nao ili tutakapofika sisi madhara sio makubwa zaidi.
Sawa, kushukuru sana.
Asante sana.
Sasa.
Kwa jina naitwa Juma Hamis Makame, ni sheha ya Kiponda. Nimepata taarifa ya moto mnamo majira ya saa 3:30 za asubuhi. Kwa bahati nafika kwenye tokeo hilo, kweli moto ulikuwa tayari ushapamba moto na unazidi kuwaka, lakini vile vile kutokana na Samaria akaanza kuanza kuzimazima shavamwe, na pia vile vile hakuchukua muda kwa sababu ametaarifiwa vijana wetu wa wazima moto, na pia tunashukuru kwa sababu amefika kwa wakati na kuweza kudhibiti moto huo. So, na chanzo cha moto huo hasa ni kwa ukweli hasa ni shoti, hitilafu ya umeme. Hitilafu ya umeme, na kwa bahati mbaya au nzuri shaba papo imetokea ajali kuna mkazi mmoja ambaye alikuwa anakaa kwenye hilo jumba, katika kujihami alichupa pamoja na mtoto. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamjalia, kamhitaji, amefariki. Sawa. Na moto huo ambao umetokea kwenye jumba ambalo jumba mimi mwenyewe naishi kwenye nyumba hiyo hiyo. Ilikuwa nyumba namba kuanzia namba 15 18, 15 9 na 15 10. Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa na shauri wananchi, tunapokuta na maafa kama haya, basi Tujaribu kutumia namba za simu, na namba za simu ni bure, shafahamu 114. Vijana wetu unaona wako sawa, wanaposikia tutokeo basi muda huo huo tayari utaona tayari washafika.
Kwa jina naitwa Abdulaziz Hamad, ni mkazi wa eneo la Kiponda ambapo lilitokea ajali la moto ndani ya majira ya saa 3 asubuhi. Hofu yetu kwamba kupoteza bibi yetu mmoja pamoja na majeruhi wawili ambao ni mtoto mmoja mwenye umri usiovuka miaka 7 na mmoja mwenye umri unaoendelea miaka 25. Ila tunatoa pongezi kubwa kwa zimamoto kwa kufika eneo la tukio kwa haraka bila kuchelewa. Tunawashukuru kwa hilo. Tunawashukuru kikosi cha zimamoto kwa kufanya bidii kwa kudhibiti moto huo kwa haraka ili usisambae katika nyumba nyingine na kuuzima katika muda husika. Tunashauri wananchi waweze kuzijua namba za kikosi cha kuzima moto ambazo ni 114 ili litakapotokea janga kama hilo waweze kuzipiga kwa haraka ili wapate kufika, wapate kudhibiti tukio litakalojitokeza.
Naitwa Nasor Ali Suleiman. Nilifika hapa kama ilikuwa ni tukio limeanza kutoka saa 4 kama na dakika 20 hivi. Nilikuwa natoka kituoni kupika chakula, kufika hapa nikakuta kuna moshi moshi mdogo mdogo unaanzia. Niliposikia kuna moto, nikawa ndo kijana wa kwanza kufika katika ile eneo. Na nilikuja nikamkuta bibi ambaye ana mtoto mbele yake kamkamata, na pale kulikuwa na watu wazima pembeni ambao wanamshawishi kwamba asijaribu kujirusha. Subiri, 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 ambaye mtu ustamilivu wa kukaa juu ushamshinda, sababu ndani kuna moshi na mlangoni kwake ndo kwa moto ndo ulipokuwa unaanzia kuwaka. Kwa hiyo nilipofika mimi nikawa nahamasisha watu watoe magodoro nje, angalau tuwapangie pale chini, lakini kila ninayemwambia toa magodoro anasema ndani mwake hana godoro. Kwa hiyo nilichofanya mimi kwamba nikusogea karibu na alipo yule bibi, namshuhudia live anakuja zake chini. Kwa hiyo nilichofanya mimi baada ya kuona anateremka na mtoto ambaye anaye mtoto kule juu alimkumbatia, lakini kufika kati wakaachana, mtoto mbali na bibi yuko mbali. Bibi akaja akafikia bati, kaja chini, mtoto akaja chini ya miguu yangu mie kidogo, akafika kama kupikia mguu, akafikia ubavuni. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo tukio, kila mtu na kashika kichwa, ina lillahi na rajiun, akaondoka zao. Mtoto akanusurika kwa hali hiyo.
Jina langu mimi naitwa Suleiman Hussein Mlinde. Chanzo cha moto jirani yangu yule kule, kwa sababu jirani yangu huko alikuwa akipika. Sasa alipokuwa anapika kidogo, nafikiri alikuwa amejisahau. Alikuwa yuko ndani anapika, nafikiri alikuwa amejisahau. Sasa mwenzangu chumba cha pili ndo akauona ule moto ule, akaenda akamgongea. Yeye alikuwa anapika chai naona. Alipokwenda kumgongea akamwambia kuna moto unawaka, akamgongea. Sasa baada ya kumgongea ule moto unawaka chumbani kwake, ukawa tayari umeshafika karibu ya mbele. Sasa na yeye tena alipouona ule moto ndo unawaka, na yeye akachupa huko, lakini kwa bahati mbaya badala ya kuchupa ndio kaanguka chini hapo amefariki. Lakini chanzo alikuwa anapika chai. Akajisahau.
Poleni sana. Poleni sana.
Asante, asante sana.
Mama, na tungepata kidogo tu kujua tukio lenyewe lilivyotokea, lakini vile vile athari yake inaweza ikawa kubwa kwa namna gani. Karibu sana.
Asante. Toke mimi nilikuwa nyumbani, nimekuja kupigiwa simu kwamba nyumba ya mdogo wako inaungua na hakuna kilichobaki. Mimi nikakimbilia kuja kuwahami watoto. Nimekuja watoto bahati wako chuoni na skuli. Mtoto mchanga kawahi kutolewa na mama mtu. Sasa nimewahifadhi wako kule kwangu. Huyu ni ndugu yangu, mtoto wa babangu mdogo.
Sawa, unawaambiaje wananchi wenzako kunapotokea tatizo kama hili sasa, tukio kama hili?
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na subra. Mambo yote yamepangwa na Mungu. Na Mungu akiandika halifutiki. Isipokuwa tuwe na subra, tuwe na stahimala. Kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atatupa faraja kuliko ile tulokusudia. Na alopoteza maisha Mwenyezi Mungu atamlaza mahala pema peponi inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asante.
Poleni sana.
Asante.
Kwanza tungependa kutambua kwanza tatizo lenyewe, lakini vile vile uripotaji wake, nini hasa chanzo baada ya kufika katika eneo la tukio na kusikia.
Kusema kweli mimi siwezi nikasema chanzo ni kitu gani. Mpaka dakika hii wako ndugu zetu ambao wanahusika na taasisi hiyo, ndugu zetu wa fire, wao ndio watu mwafaka watakaoweza kufanya uchambuzi yakinifu na hatimaye kuweza kutupatia taarifa chanzo hasa cha tatizo hili ni kitu gani.
Kumekuwa na taharuki, watu wengi wameonekana kujaa, labda tungepata kujua kutoka kwako meya wa jiji, labda unawapa tahadhari gani wa aina gani ambayo
Tahadhari iliyokuwepo ni kama ile ambayo ndugu zetu wa fire wamezungumza, tujaribu kuepuka vitu kama hivi vinavyotokezea na watu wasikae katika yale maeneo ambayo tayari tuna mashaka nayo kwamba kutokana na maji ambayo yametumika huenda ikawa zile kuta zimeroa maji na halafu ikaweza kutokezea athari kubwa. Lakini watu wetu kama vile ambavyo mmewaona kule eneo ambao tumewaondosha, bado wangali wanaendelea kutaka kujua nini kinaendelea. Kimsingi si kutafuta kujua nini kinachoendelea, kimsingi ni kufanya tahadhari ili tuepukane na mambo mengine yasije yakaweza kutokezea na maafa yakawa makubwa katika nchi yetu.
Kifo cha mtu mmoja kimeripotiwa katika ajali ya moto iliyotokea asubuhi ya leo katika jengo hili ambalo unalitazama nyuma yangu. Kifo cha mtu anayekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 70 asubuhi ya leo baada ya tukio la moto kuanza kuripuka katika chumba ambacho anachoishi na hivyo kuanza kuzua taharuki na yeye kuweza kujirusha kupitia eneo la dirisha ambalo liko na hapa nyuma yangu. Kama ambavyo unavyoona kuna watu hapa wakiendelea kutazama tukio hili ambalo kwa sasa tayari limekwisha. Zimamoto amefanya juhudi kubwa ya kuweza kuzima tukio hilo, na utaweza kulitazama tukiweza kuonesha picha mbalimbali ambazo zimeweza kuonekana baada ya kuungua katika sehemu ya juu kabisa ya jengo hili, lakini uafadhali umetokea katika eneo la katikati na eneo la chini. Kutoka katika eneo hili la tukio la moto hapa Malindi, Kiponda, katika mtaa wa Kiponda, mimi ni Hashim Kasim